Miundombinu ya reli ianze kuhuishwa ndani ya bandari hii ya Tanga. Sawa. Eneo la pale getini tayari treni inafika, lakini bado kuja eneo hili hapa tulipo ambapo reli ilikuwepo, lakini kutokana na ujenzi huu ikabidi iondolewe kwanza ili kupisha. Lakini la pili ni swala la maeneo kwa ajili ya kufanya utanuzi wa bandari ya Tanga ambayo wametuomba kule ndani, na masuala ardhi ambayo yako kwa kamishna ambayo pia tumeshazungumza na pia mtasimamia. Nyingine wezeshi kwa ajili ya kupata meli kubwa zaidi. Lakini wenzetu duniani kuna meli kubwa zaidi ambazo zina urefu wa mita zaidi ya 450. Kwa tutegemee pia kwamba eneo hili ikija meli moja, maanake itaanza mwanzo wa gati mpaka mwisho ni meli hii moja, kwa zingine zitasubiri. Nafikiri kwa haya mtaendelea kushauriana, lakini zaidi zaidi kuyasimamia.
Mradi wa ujenzi wa kimkakati wa Tanga kuongeza gati au berth. Mradi huu ulianza umejengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa mita 300 kwa gharama ya shilingi milioni 172 na baadaye mita 150 ukiwa na kila associate zake kwa bilioni 256.8. Utekelezaji wa mradi kwa sasa umefikia asilimia 98.9 na asilimia zilizobakia ni kazi za umaliziaji ambazo wakati wa DLP zitakuja kumaliziwa. Bandari hii tayari ishaanza kufanya kazi, sehemu ya mita 300 tumekabidhiwa na tayari meli zilishaanza kupaki kama alivyoeleza naibu waziri kwamba tayari meli ilishakuja ya mita 190 ikapaki nikaondoka kwa usalama.
Kwa mwezi huu, mwezi wa tatu, tumeweza kupokea meli kubwa tano ambao tumeweza kuendo mzigo tani 130,000. Kwenye kuendo huo mzigo tumetumia vibarua zaidi ya 100 ambao ni wazao wa hapa Tanga. Kwa hiyo swala la ajira, tunaona kadri tunavyopata meli nyingi hata ajira zitaendelea kuwa nyingi hapa bandarini.